Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatambua kuwa tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2023 majira ya saa 10 jioni kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa maarufu kama Lupaso kutakuwa na mchezo wa soka kati ya timu ya Yanga na Marumo Gallants ya Afrika Kusini. Kuelekea mchezo huo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tayari limeanza kuchukua tahadhari za kiusalama na litaendelea kuchukua tahadhari hizi kabla, wakati na baada ya mchezo huo. Tahadhari hizi zitafanyika ndani ya uwanja, nje ya uwanja na kwenye barabara zote ambazo zinapeleka na kutoa watu kwenye uwanja huo. Hairuhusiwi, narudia, hairuhusiwi kwa mtu yoyote kwenda na silaha uwanjani, silaha ya aina yoyote isipokuwa baadhi ya vyombo vya dola ambavyo vitakuwa vimepewa jukumu la masuala ya usalama kwenye eneo hilo la uwanja. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawatahadharisha, narudia, jeshi hili linawatahadharisha baadhi ya mashabiki na wapenzi wa soka ambao sasa hivi wamejenga tabia za kuingia uwanjani na kurusha fataki au kuwasha baruti kwenye uwanja huo, kurusha chupa au kitu cha aina yoyote pale uwanjani. Hayo ni baadhi ya makosa ambayo yanahusiana na masuala ya kiusalama kwenye viwanja vya soka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitavumilia, narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitavumilia tabia hizo, na wale wote ambao wataonekana kushiriki katika kufanya baadhi ya makosa ambayo nimeyataja watakamatwa au watakamatwa baada ya mchezo huo. Yote hayo yatategemea mazingira au eneo ambalo mhusika huyo amekaa au yupo. Naendelea kutoa wito kwa wapenzi wote wa soka kuzifuata sheria, kanuni na taratibu za soka kwenye viwanja vya michezo ili usalama uweze kuimarika zaidi na mchezo huu wa soka uweze kufanyika na kumalizika kwa amani pamoja na utulivu.